Jamani, hongera. Jamani, hongera. Inua juu mikono yako yote miwili, sema hongera. Hongera. Hongera, hongera. Hongera. Mwambie jirani yako haikuwa rahisi. Mwambie tena haikuwa rahisi. Mwambie machozi yametoka, vidonda vimetoka, kudharau tumedharauliwa, lakini mwambie leo historia ya maisha yangu imebadilika. Yaani
Siku ya fulani.
ninayo furaha sana moyoni Ambazo Mungu alisema na mimi nilipokuwa kwenye maombi.
Oh yes, prophet.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo Mungu alinionyesha wakati niko Kisarawe, niliona kwanza kanisani kwetu mahali hapa watu wengi sana wakiwa wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali, wanawake kwa wanaume, wakiwa wanakuja kusuluhishwa ndoa zao.
Jesus. Oh yes. Thank you, Jesus.
Na Mungu akaniambia kwamba mojawapo ya jukumu ambalo nimekupa, madhabahuni kwako patakuwa ni mahakama ya utatuzi wa matatizo ya ndoa. Jambo la pili ambalo Mungu ameniagiza, Mungu ameniagiza kwamba kupitia madhabahu hii niwapende sana wale walio maskini, niwapende sana wale walioachwa, niwapende sana wale wa imani zingine. Mungu amenionyesha ule ugonjwa wa watu kuvimba matumbo umeanza, na sasa hivi duniani wapo watu wawili. 2019 Mungu alisema na mimi juu ya korona, nikaongea kwenye vyombo vya habari na Mungu akawa amenipa suluhisho la niwaambie watumishi wa Mungu na watu wa Mungu wafanye nini, lakini watu hawakunisikia na watu hawakuitii ile sauti. Mnakiona leo kinachoendelea juu ya korona. Ugonjwa huu unaokuja, bin Adam, mwana wa Adam, yeyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, atakayeshikwa na ugonjwa huu atavimba tumbo mpaka lile tumbo. Kwa mfano, alikuwa ananionyesha Mungu kama ni mtu amelala hapa, kama ni mtu amelala hapa, lile tumbo lilikuwa lina uwezo wa kuvimba mpaka linafika mwisho wa mkono wake akiwa amelala chini. Kipimo alichonipa Mungu nije niwaambie kwa mara ya mwisho ni kwamba ugonjwa huu kila mtu ambaye utampata atakapolazwa chini, akiinua mkono wake, tumbo lake litakuwa kubwa mpaka mahala ambapo mkono wake yeye mwenyewe unapoishia. Alafu baada ya hapo ndipo sasa lile tumbo litalipuka kama bomu. Na Mungu akaniambia, nenda uambie kwamba tumbo hilo litakapolipuka, yeyote aliye ndani ya kilomita 10 atalisikia vile litakavyopasuka. Pa! Lakini yeyote ambaye maji yale yatamgusa, na yeye ugonjwa ule utakuwa tayari umempata. Tuna ugonjwa wowote duniani. Jumapili hii inayokuja, mimi Jumamosi kuanzia kesho naanza kumtafakari Mungu. Najua kuna sehemu atanituma kwenda kusema naye. Kuna watu 2019 niliwaambia hapa, kama mnakumbuka, jamani, tutumie kile ambacho Mungu amenionyesha, sisi hatutapata korona. Na nasikia ila sina uhakika. Nasikia Jumapili hii inayokuja kile ambacho Mungu aliniagiza kwamba ni dawa ya korona, mimi Nabii Dr. James Nyakia nitakileta hapa madhabahuni kwa ajili ya wale mtakaofika, kila mmoja akichukua atumie kwa ajili yake na familia yake. Na mimi thamani yake ni sawa na maji, haumuuzii mwenye kiu, unampa kama sadaka. Kwa Jumapili mkija hapa mtakuta mimi nimeshaandaa, wewe njoo na chombo chako cha chupa, chupa ndogo tu, njoo na chombo chako cha chupa. Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo. Ukiona mti unataka kuanguka, ondoka ndani ya huo, chini ya huo mti, usiukalie. Hata usipopigwa na shina, matawi yakikuchapa unaweza ukapata upofu. Lakini kama huo mti upo karibu na nyumba yako, ukate mapema. Ukiangukia nyumba, binadamu hawamsaidii mtu kujenga nyumba, wanamsaidia mtu kuzika maiti iliyofia ndani ya nyumba. Ukiingia kwenye peji Peji yangu ya Facebook 2019 ni mwaka ambao nililoa matusi, lakini nilitoa adhabu kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni waziri, na yeye pia aliandika pale message yake ya kunitukana. Nikamwambia ndani ya wiki 3 utakuwa umefukuzwa hiyo kazi. Na kweli ndani ya wiki 3 alikuwa amefukuzwa ile kazi. Leo nasema watu sisi, jambo likisemwa na mtu maarufu sana watu wanalielewa, lakini Mungu hatumiaji watu wa namna hiyo, anatumia wale wa chini chini kufikisha ujumbe ulio sahihi. Kwa nini Mungu anawatumia hao? Ili wadharaulike, alafu watu waangamie. Ndio maana ukiangalia katika kuleta Uislamu, Mungu alimtumia mtu mmoja dhaifu sana, tena ambaye alikuwa hana kitu. Na katika kuleta Ukristo na kuueneza, Mungu alimtumia mtu ambaye alizaliwa katika mazingira dhaifu sana. Na katika kuwaokoa wana wa Israeli, Mungu alimtumia mtu ambaye alikulia nyumbani kwa mtu hana chochote, hamjui baba, hamjui mama. Leo Nabii Nyakia ukikaangalia ni kembamba kadogo keusi, hapo kikaona sasa hivi kanaongea kamechafuka chafuka. Lakini kupitia kwangu nyie mliopokea hizi package leo, wanaowazunguka watawaheshimu. Nilipofika kwenye mwinuko wakati ule naanguka, Mungu akaniambia unaumia, lakini naenda kuruhusu mzunguko wa fedha urudi kwa watu wa chini.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah.
Kwa kuanzia mwezi wa 4 wa 5, watu wa chini mtaanza kuona harufu za mafanikio zinaanza kurudi chini.
Oh, yes. Prophesy. I receive.
Maana yake alichonituma Mungu kuja kusema ni kwamba Tanzania sasa, kupitia maombi niliyoyafanya mlimani, Mungu ameamua kutoa kibali cha kulegeza vyuma vilivyokuwa vimekaza.
Thank you, Jesus.
Jambo lingine ambalo Mungu amenionyesha na amesema niliseme mara ya tatu baada ya hapa nikae kimya. Taifa la Uganda wanapata machafuko. Ndugu zetu wa Uganda tuwaombee. Watu wa imani zote, dini zote, umri wote, tuwaombee. Yanayoendelea Uganda ambayo Mungu amenifunulia yako msituni ni ajabu. Lakini Uganda inapochafuka, Tanzania imeathirika, Kenya imeathirika, Burundi imeathirika, Sudani imeathirika, Afrika Mashariki yote tumeathirika. Alichonionyesha Mungu ambacho kiko msituni na wamekitengenezea nchi ya karibu, wanakiingiza Uganda, ni cha hatari. Jambo lingine ambalo Mungu amenionyesha niwaambieni, mwezi huu kwenda mwezi wa 3 na wa 4 na wa 5, kuna watu wametoka taifa jirani la Afrika Mashariki wameshaingia Tanzania. Lengo lao lililowaleta ni kuiba watoto wadogo. Na watu hawa kitu ambacho wamekifanya, wana magari ambapo magari hayo wameweka rangi za magari ya shule za English medium na wameandika majina ya shule hizo. Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya, watapita na lile gari, mtoto ataona jina la gari, atakwenda ataingia, atafika sehemu atakuta mwingine ataingia. Baadaye kuna sehemu ambapo Mungu hajanionyesha eneo, lakini wamechimba lile gari linaingia chini. Likishaingia chini kuna andaki, watoto wale wanafaulishwa, wanawekwa kwenye gari nyingine ambayo gari hiyo inafanana na gari ya kubebea samaki, lakini wameweka air condition na viti ndani. Kwa hiyo watoto wale watasafirishwa as if wewe ukiona lile gari utaona kama ni gari limebeba samaki, lakini kumbe ni gari ambalo limebeba watoto. Nilisema mwaka jana watoto mwezi fulani na mwezi fulani watapotea sana, na kweli miezi hiyo ilipofika watoto wamepotea sana, ila sasa hivi itakuwa ni funga mwaka. Na wanachokifanya watoto hawa wanasafirishwa kwenda nchi ya jirani, ila wanasafirishwa kwenda ng'ambo. Matumizi ya watoto hawa ni matatu. Namba moja, baadhi ya watoto wanakwenda kununuliwa na watu ambao wamekosa watoto. Kwa hiyo hawa watachukua vitoto ambavyo ni vile vya chekechea. Omba ruhusa kazini kwako, kwa sababu Sababu walichokifanya, kuna baadhi ya miji wametanguliza watu ambao wameenda kwenye hizo nyumba kama mausgelo, kumbe wamekwenda kuandaa kwa ajili ya kuchukua watoto. Kuna watu wamepata watoto. Kuna mtu mmoja anatumika kufanyia watu connection ya kupata wasichana wa ndani. Wale wasichana wa ndani anawatoa mahala ambapo wao wanakuja kwenye ile miji kwa ajili ya kuangalia, yani wanafanya spotting ya watoto walio katika mitaa, kujua huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai, huyu ana ugonjwa wa kurithi, huyu hana, huyu ana afya njema, huyu hana. Lengo na makusudi ni kufanya biashara ya watoto. Naamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali makini na ni serikali sikivu. Na mimi ndani ya muda mfupi nitawasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuwapa taarifa.
Yes, Prophet, thank you.
Na nikiona wanawapiga chenga, tawacholea ramani mpaka mahala walipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi Mungu ametupenda. Yaani package inakuja alafu na uchumi unafunguka. Lakini kila jambo huwa lina mwiko wake. Huwa lina nini? Lina mwiko. Jamani, fanya mambo yako. Jumapili unayokuja hapa, njoo ukiwa umetubu ukiwa nyumbani kwako. Njoo ukiwa umetubu ukiwa wapi? Nyumbani kwako. Na ni jambo rahisi sana. Piga magoti ndani ya nyumba yako, mwambie Mungu, naomba unisamehe lolote lile baya ambalo nimekutendea kwa kujua au kwa kutokujua. Basi haya, sasa kundi la mwisho. Kundi la mwisho. Kuna mkoa mmoja wana mganga ambaye yeye amekuja hapa Dar es Salaam kuwapa watu madawa ya kupata fedha. Tazameni dawa anayoitumia. Yeye ana panya. Yule panya anakwenda kwenye mwili wa mtu anamng'ata kucha. Aking'ata ile kucha ndo kaondoka na kila karama iliyo ndani mwake, anapelekewa yule mtu. Kwa hiyo Jumapili kwanza tutawasikia wengine hapa. Jamani, maana wanaanza Jumatano, mpango wao wanaanza Jumatano. Walijaribu wiki iliyopita Jumanne wakafanikiwa. Kwa hiyo Jumatano ya wiki hii ndo wanaanza. Inaanza kesho. Jamani, watu watang'atwa na panya. Watang'atwa na nini? Hapo Jumapili mtaona. Wala mimi leo siwapi kinga. Ila Jumapili hapa tutauliza nani ameng'atwa na panya, utasikia mimi, mimi, mimi. Tutamuuliza ehe, wewe sema tu tayari. Sema nini? Tayari. Neema ambayo Mungu amenipa kwa ajili yenu kwenye package zenu ni tofauti kabisa na hao wengine waliobaki. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu aliniambia nije niwaambie, kupitia package hii ambayo nimewapa, yale magonjwa ya kukuweka kitandani hayatatokea kwenye uzao. Shikilia chupa yako, tushikilie. Sema, Bwana Yesu, nimeipokea package hii iliyopelekwa juu ya milima mitatu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ya Mungu naye muamini na madhabahu ya Mungu iliyo mahali hapa, kuanzia leo iweke nguvu, iweke uweza, iweke mamlaka ndani ya package hii. Lolote na chochote kilichokuwa kimekufa au kimeuliwa au kimelaaniwa au kimeharibiwa au kwa makosa yangu au kwa kutokumtii Mungu kwangu, nimemtenda Mungu dhambi na Mungu akaniondolea mkono. Kwa package hii na kwa maombi haya, neema na rehema zitokazo juu kwa Mungu Baba, kwa Mungu Mwana na kwa Mungu Roho Mtakatifu vikae ndani yangu na ndani ya uzao wangu. Jambo la mwisho, Jumapili hii inayokuja, Mungu amenipa kibali nilipoanguka kituo cha mwisho cha mlima, kwamba Jumapili hii wazee leo mniambie mnataka kula nini? Mnataka kula nini? Nitakachowafikiria, tembele mnakula hata mlenda. Sawa. Sasa Jumapili Mungu amenipa kitu cha pekee ambacho nitakifanya hapa madhabahuni na wazee. Kama una mzee mwenzako mlete, lakini Naichukua orodha yenu. Mungu ameniambia mnapoinuliwa ninyi wazee niwatunze mmoja mmoja mpaka siku Mungu anapokuita.
Yes. Thank you, Jesus.
Na pia Mungu akiniita mimi mapema kabla yenu, basi nyie wote